Hallelujah. So let us pray in the name of people of this place.
Asante kwa maana watu wa mahali hapa tumeheshimika kwa sababu ya neema hii na msamaha wa dhambi hata kwa dunia.
We are grateful, Lord, because of this mercy and the forgiveness of sin, even unto the world. Father, we pray today that you may open our ears, that we may hear from you, that we may hear from your heaven.
Baba, tunaomba leo kwamba utafungua masikio yetu, kwamba utasikia kutoka kwako, kwamba utasikia kuukiwa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa, tunakuheshimu Bwana.
We honor you, Lord. To them that are hearing this voice, wherever they are, Father, we pray.
Kwa wote wanaosikia hii sauti popote walipo, Baba, tuwaomba, hakuna hatua kwa utakatifu.
There is no distance in the Holy Spirit. Let this voice reach them wherever they are.
Wacha hii sauti ikawafikia mahali walipo.
Father, let the voice of God heal them today and restore them this evening.
Baba, wacha sauti ya Mungu ikawafikie na iwaweke jioni ya leo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we ask you, Holy Spirit of God, have your way today.
Tunakuomba Roho Mtakatifu wa Mungu, pata njia leo kwamba utawaponya walio wagonjwa, warejeshe waliofungwa katika jina la Yesu.
May you heal them that are sick, restore them that are in captivity. In the name of Jesus. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Father, we honor you.
Baba, tunakuheshimu, tunakuinua leo.
We exalt you today. Thank you because of the weather.
Asante kwa sababu ya anga.
Thank you, Father, because you're mighty.
Asante Baba kwa sababu wewe ni mkuu.
Thank you for your grace to minister to your people.
Asante kwa neema kuwahudumia watu wako.
Thank you for your grace to the hearers and to them that are hearing.
Asante kwa neema kwa wale wasikizaji na hata wale ambao wanasikia kwa neno lako Bwana.
Even your word, my God. Blessed is your holy name.
Jina lako limebarikiwa.
Thank you, Holy Spirit of God, because you are here with us.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa sababu hapa nasi katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. So I take this opportunity just to thank God this evening because of his mercy and his grace.
Nachukua fursa hii kushukuru Mungu jioni ya leo kwa sababu ya neema na ukuu wake.
So we have come here in the Rainbow Ground for the glory of God.
Tumekuja hapa Rainbow kwa utukufu wa Mungu.
We have come here with one mandate,
Tumekuja hapa na kusudi moja,
that Jesus and only Jesus crucified,
kwamba Yesu, na ni Yesu pekee aliyesulubishwa, kwamba ili neno tukalizungumza kwenu, hili neno ambalo halijafichwa.
that he may speak this word to you, this word which is not hidden. So we have come to bring the light of Jesus to Kaptembwa.
Tumekuja kuwa mwanga wa Yesu kwa Kaptembwa.
Maybe you have been hearing this word, but I have come to tell you today that Jesus is new every morning.
Labda umekuwa ukilisikiza neno hili, lakini nimekuja kuambia leo kwamba Yesu ni mpya kila asubuhi.
That Jesus is the light unto this world.
Yesu ni mwanga wa dunia hii.
So we have not just come here to entertain people.
Hatujakuja tu kutumbuiza watu,
We have come here to proclaim the good news of Christ.
tumekuja kutangaza habari njema ya Yesu.
Not only to preach the word, but to proclaim the word of God.
Sio tu kuhubiri neno, lakini kulitangaza neno la Mungu.
Hallelujah. So the Bible says in the book of Acts chapter number 4
Haleluya. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 14, Biblia inasema
and verses number 14. So the Bible says that there is no any other name that has been given in heaven and in earth that men ought to be saved.
kwamba hakuna jina lolote ambalo tumepewa mbinguni na duniani ambalo wanadamu wanapaswa kuokoka, ila tu ni jina la Yesu, ila tu ni jina la Yesu, ila jina la Yesu.
Only the name of Jesus. Only the name of Jesus. Only the name of Jesus. That is the only name that we have been given to be saved in it.
Hilo ndio jina pekee ambalo tumepewa kuokoka kupitia kwalo.
Money cannot save you.
Hakuna mtu anaweza kuokoa.
Your business cannot save you.
Biashara yako haiwezi kuokoa, wazazi hawezi wakakuokoa.
Your parents cannot save you. Only Jesus is the only name that you have been given to be saved.
Yesu pekee, yeye ndiyo jina pekee ambalo tumepewa kwa kuokolewa.
Praise the name of the Lord. So this evening, Jesus has passed by here and is here to minister to you about his grace.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo jioni ya leo Yesu amepita hapa na yuko hapa kunena nasi kuhusu neema yake, taka kuzungumza kuhusu mwanga wa Mungu.
So I want to speak about the light of the Lord. You need the light.
Unahitaji mwanga.
Without your eyes, you cannot see.
Bila macho yako hauwezi ona.
Without your eyes, you cannot know the direction.
Bila macho hauwezi ona mwelekeo, lakini kwa macho yako unaweza ona, kwa sababu kuna mwanga ndani yako, kuna mwanga ndani yako.
But with your eyes, you can see, because there is light in you. There is light in you. So this evening today, Jesus is here to speak to you, to minister to your hearts.
Kwa hiyo alasiri ya leo Yesu yuko hapa kunena na wewe, kuhudumia mioyo yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So I want you just to be keen as we read the word of God, as the glory of God will be manifested upon his people.
Kwa hivyo nataka tuwe makini tunaponena neno la Bwana, na utukufu wa Bwana utadhihirika na kwa watu wake.
So we are going to read the book of Luke chapter number 7.
Tunataka tusome kitabu cha Luka sura ya 7.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord will bless you.
Na Bwana atawabariki, na Mungu atatubariki leo.
The Lord shall bless us today. So I want us just to be
Nataka tu kuwe makini kusikia kile Mungu yuko nacho kwetu, na itakuwa baraka kwetu.
to hear what the Lord has for us, and it shall be a blessing to us. Hallelujah.
Haleluya.
So I'm going to read from verses 1,
Tunasoma kutoka katika mstari wa kwanza na Mungu atatubariki.
and the Lord will bless us. This is what the Bible says.
Hili ndilo neno linavyosema,
Chapter 7, verses 1.
Luka 7 kuanzia 1.
Now, when he concluded all the sayings in hearing of the people,
Alipokwisha kuyamalisha maneno yake yote masikio, aliingia Kapernaumu,
he entered Capernaum, and a certain centurion,
na mtumwa wake akida mmoja
servant who was dear to him, was sick and ready to die.
alikuwa hawezi karibu na kufa, alikuwa karibu kufa.
So when he heard about Jesus,
Aliposikia habari za Yesu,
he sent elders of the Jews to him,
alituma wazee wa Wayahudi kwake
pleading with him to come and heal his servant.
kumwomba aje amponye mtumwa wake.
For he loves our nation. And when they came to Jesus,
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana sana
they begged him earnestly, saying that the one for whom he should do, he was deserving.
wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
For he loves our nation and has built a synagogue. Verses number 11.
Mstari wake wa 11.
Now it happened
Baadaye kidogo alikwenda
the day after that he went into a city, the only son of his mother,
anachukuliwa mwana pekee wa mama ambaye ni mjane.
and she was a widow.
Mama alikuwa mjane
And a large crowd from the city was with him.
na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
When the Lord saw her, he had compassion on her and said, "Do not weep."
Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie.
When he came and touched the open coffin,
Akakaribia akaligusa jeneza.
and those who carried him stood still.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
And he said, "Young man, I say to you, arise."
Akasema, kijana, nakuambia inuka.
So he was dead, sat up and began to speak.
Yule maiti akainuka akaketi,
And he presented him to his mother.
akaanza kusema na akampa mama yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So there is a story
Kwa hivyo kuna hadithi ambayo ilitendeka, na huyu mwanaume Yesu
which happens. So, and the man Jesus was walking in a place called Nain.
alikuwa anatembea mahala paitwapo Naini.
So when he was walking there, he met a widow.
Alipokuwa akitembea pale, akakutana na mjane, na huyu mjane alikuwa na kijana ambaye alikufa.
And this widow had a son who died. We all know who is a widow.
Tunajua wote mjane ni nani,
And we all know what happens with a widow.
na tunajua ni nini hutendeka kwa na mjane, na imani ambayo mjane aliyo nayo.
And the pain that the widow has. You know, we know when somebody loses a child,
Najua unajua wakati mtu anampoteza
especially the only son.
mtoto wake wa pekee.
So when Jesus was walking, he met a crowd, and he met a boy who was dead, who was going to be buried.
Yesu alipokuwa anatembea akakutana na umati na akakutana na kijana aliyekuwa maiti anaelekezwa kuzikwa.
So, and the Bible says, Jesus had compassion to the woman.
Na Biblia inasema Yesu alikuwa na huruma na huyo mama.
Hallelujah. It is like today.
Haleluya. Ni kama leo Yesu anatembea hapa Rainbow leo.
So Jesus is walking in Rainbow today. You know what you're passing through.
Unajua kila unachopitia, unajua uchungu unaopitia, hata watoto wako pia, labda ni mjane, wengine ni hata wanaume ambao hawana wake, wengine ni mayatima.
You know the pain that you're passing through. All your children maybe are widows. Others are widowers. Others are orphans. But I have come with a good news to you that Jesus is passing through Rainbow today.
Lakini nimekuja na habari njema kwamba Yesu anapita Rainbow leo, anatembea hapa leo kurejesha uhai ambao umepotea.
He is walking here today to restore a life that was lost. The Lord is here to set the captives free.
Yesu Bwana yuko hapa kuwaweka huru walio mateka.
Hallelujah.
Haleluya.
So you have been trying so much, and things have not worked well with you.
Kwa hivyo umekuwa umeteswa na mambo hayajakuwa yakitendeka vizuri.
So I have come with the good news today.
Nimekuja na habari njema, vile Yesu alivyokuwa anapita na hili.
As Jesus was passing in Nain, so the Lord is passing here and he is having compassion towards you.
Kwa hivyo Yesu anapita hapa na ana huruma kukuhusu wewe.
So you know what you have been passing through.
Kwa hivyo unajua kile umekuwa ukipitia, uchungu ambao umekuwa nao.
The pain that has been with you. Jesus is here today.
Yesu yuko hapa leo.
Jesus is here today.
Yesu yuko hapa leo, yuko hapa kukurejesha.
He's here to restore you. He's here to restore you.
Amekuja kukurejesha, amekuja kuwaweka waliokufa, amekuja kusuluhisha mambo yako, amekuja kukuponya leo.
He's here to bring the dead to life. He's here to settle your issues. He's here to heal you today. So if you hear this voice, do not harden your heart.
Kwa hivyo unaposikia sauti hii, Sababu Mungu wetu mkuu, yeye ni mwanga wa watu wote.
is the light unto men. You only need Jesus.
Unahitaji Yesu, unahitaji Yesu, unahitaji Yesu.
You only need Jesus. You only need Jesus. People of Rainbow, hear the word of the Lord.
Watu wa Rainbow, sikia neno la Mungu jioni ya leo.
This evening today, the Lord is here.
Yesu yu hapa, Yesu yu hapa.
The Lord is here. You know your pain.
Anataka kuponya.
You know you are lost.
Wewe unajua uchungu.
But I have come to tell you today, in the mighty name of Jesus, that whatever that has been troubling you, there is nothing that is impossible to overcome.
Nimekuja kuambia leo katika jina kuu la Yesu kwamba shetani ambaye amekuwa akikutesa, hakuna kitu kisichowezekana na Bwana.
Jesus can restore you.
Yesu anaweza kukurejesha.
Jesus can set you free.
Yesu anaweza kukuweka huru.
There is nothing that is hard to our Lord Jesus.
Hakuna kitu kigumu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
He has sent us today here to proclaim the good news to you.
Ametutuma hapa leo kutangaza habari njema kwako.
Maybe you have not heard about Jesus, but I want to tell you today, He is a good man.
Labda haujawahi sikia, nakwambia leo, yeye ni mtu mzuri, yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, yeye ni Mungu.
He is the Lord. He is the Master. He is God. There is nothing that is beyond him.
Hakuna kitu kinachomzidi, hakuna kitu kigumu kwake.
Nothing that is too hard for him. What has been happening to you?
Kile ambacho kimekuwa kitendeka kwako, uchungu ambao umekuwa ukipitia, nakuja kuambia leo, watu wakapigwa, watu wa Rainbow, wakati wako umefika, wakati wako umefika.
What pain have you been passing through? But I have come to tell you today, people of Kaptembwa, people of Rainbow, your time has come. Your time has come. You should not close your ears to the voice of God.
Usifunge masikio yako kwa sauti ya Bwana.
I have come with the good news to you.
Kuja na habari njema kwako.
I have come to tell you today that Jesus is here today to settle your issues.
Nimekuja kuambia leo kwamba Yesu yu hapa leo na kusuluhisha mambo yetu.
He just needs you to believe. The Bible says in the book of Genesis, chapter number 1, when Adam and Eve were in the garden, so when they rebelled against the Lord,
Inakuhitaji kuamini. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza, kati Adamu na Hawa walikuwa katika wakati waliasi Mungu,
when they became disobedient to God,
wakati walikosa kutii Mungu, Biblia inasema
so the Bible says that they were disconnected from the presence of God.
walitolewa katika uwepo wa Mungu kwa sababu ya kutotii.
Because of disobedience, there was no fellowship with God the Father, the maker of rain, the maker of clouds, and the mountains and the sea.
Hakukuwa na ushirika na baba yao, muumba mbingu na hata mvua, ambaye anaumba hata mawingu na milima na bahari.
So they had no fellowship with the Lord because they disobeyed the God.
Hawakukuwa na ushirika na Mungu kwa sababu walimuasi Mungu, waliasi Mungu.
They rebelled against the Lord. But I want to tell you today that the fellowship that was lost
Nataka kuambia leo kwamba ushirika uliopoteza,
in the Garden of Eden,
ushirika uliopotea katika bustani la Edeni, leo kwa neema ya Kristo,
today, by the grace of Jesus, that Jesus who was being crucified, so the Father is calling us back again
kwamba kwa Yesu aliyesulubishwa, Baba anatuita turudi tena kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu, kwamba kwa neema ya Mungu, Mungu anatuita leo, anahitaji ushirika.
through Christ Jesus our Lord. By the mercies of God, the Lord is calling you today. He needs the fellowship again. There is a way that was made by our Father, and that way is only Jesus.
Kuna njia ambayo baba yetu alitenganisha, na hiyo njia ni Yesu pekee, kwamba alipenda ulimwengu akapeana mwana wake, kwamba yote amwaminie atarejeshwa, atarejeshwa na kupokea uzima wa milele.
For he loved the world, so he gave his son, that whoever shall believe in him should be restored and receive eternal life. So the fellowship that was lost in the beginning, because of the mercies of the Father, so our God is restoring back
Kwa hivyo ushirika uliopoteza katika mwanzo, kwa sababu ya neema ya Baba, kwa sababu Baba anaurejesha tena, anarejesha ufalme kwa mwana wake, ufalme wa Yesu ambao unanyesha tena, ufalme wa Yesu unaonyesha, unanyesha tena.
the kingdom to his Son, the kingdom of Jesus that is reigning again. The kingdom that is reigning is reigning again. Hallelujah.
Haleluya!
The fellowship has been called back through Jesus.
Ushirika umerudishwa tena kupitia Yesu.
He's calling you.
Anakuita, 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 anakuita baba, anakuita kwamba hivyo njoo, wakati umeisha.
He's calling you. He's calling you. He's calling you, mama. He's calling you. That come, time is over. You need to come back to the Lord. You need to have eternal life.
Unahitaji kurudi kwa Bwana, unahitaji uzima wa milele.
There is no hope in the world.
Hakuna tumaini kwa dunia, hakuna utumaini kwa biashara, hakuna utumaini mahali unapoenda.
There is no hope in your business. There is no hope wherever you go. Your religion cannot give you hope.
Dini yako haiwezi kupa tumaini.
Jesus is the hope of glory.
Yesu ndiye tumaini la utukufu.
You need to receive the Lord Jesus.
Tumpe Bwana.
You need to have fellowship with the Father through Jesus Christ, the Son of the living God.
Oh, unahitaji ushirika na Baba kupitia Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
I just want to ask a question today.
Nataka kuuliza swali leo,
Is there anything too hard for our God?
kuna jambo ngumu kwa Bwana wetu?
Is there anything too hard for our God?
Kuna jambo ngumu kwa Mungu?
You might be doing business in your shop, but you are thinking that tomorrow you will just have another day.
Unaweza kuwa unafanya biashara, unafikiria tu kesho utakuwa na siku nyingine,
Maybe you are driving.
labda unaendesha gari,
You think that tomorrow I will reach.
unasema kesho labda Haleluya!
Hallelujah. You have no hope.
Hauna tumaini, hauna tumaini.
You have no hope. You need Jesus to have hope.
Unahitaji Yesu Akiwa ndani yako utakuwa na tumaini la kesho, utakuwa na tumaini la watoto, utakuwa na tumaini la mke wako, hata mume wako, utakuwa na tumaini.
You will have hope of tomorrow. You will have hope of your children. You will have hope of your wife and your husband. You will have hope. Without Jesus, there is no hope.
Bila Yesu hakuna tumaini.
Whether you like it or not, Jesus is the hope of glory.
Upende ama usipende, Yesu ni tumaini la utukufu.
Jesus is the only life that has been given by our Father.
Yesu ni yeye pekee mwangaza wetu ambao tumepewa na Baba.
In the book of Colossians chapter number 3, verses number 3, the Bible says that we are dead.
Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3 Biblia inasema
We are dead in Christ, and we shall be resurrected by him.
tulikufa kwa Yesu na tutafufuliwa na yeye.
So those who are in the Lord, they already died in the Lord, and they have hope.
Kwa hivyo wale wako ndani ya Bwana wamekufa kwa Bwana na wanatumaini.
Even if the heaven will open today, they will know where they will go.
Hata kama mbingu itafunguka leo, wanajua mahali wataenda.
But I pray to you today, I ask you today, consider
Lakini naomba leo na kuomba leo, uangalie, angalia wakati huu, angalia huu mkutano,
this moment, consider this crusade. Let it be noble to you that you may receive the Lord.
isiwe kizuizi chako kwamba hutapokea Mungu.
Men have lied to you.
Watu wamekudanganya, mambo mengi yamekutendekea,
Many things have happened to you. You have received even fake promises.
umepewa hata ahadi za uongo.
Men have given you fake promises.
Watu wamekupa ahadi za uongo, wakakwambia watakuoa,
They told you that he will marry you. And then you came, you stayed for 6 months.
wengi ukangoja miezi 6 na akakutupa.
And then he threw you away. I have come to tell you good news.
Nikuja kuambia habari njema, ni kwa sababu hukuwa na Yesu.
It is because you did not have Jesus. If you could have Jesus, he could settle your marriage.
Kama ungekuwa na Yesu, angesuluhisha ndoa yako, angeweka tumaini kwa ndoa yako, haungetoroka.
He could give you hope in your marriage. You could not have run away. You could say that I have Jesus, my hope of glory.
Ungesema kwamba nina Yesu. Oh, ninaomba leo kwamba
How I pray today that you reconsider your life.
angalia maisha yako,
Check your heart today. I want you to search your heart today.
chunguza moyo wako. Taka kukuambia, chunguza moyo wako leo.
Are you right with the Lord?
Uko sawa sawa na Mungu?
Are you right with the Lord?
Uko sawa sawa na Mungu?
Are you right with the Lord?
Uko sawa sawa na Mungu?
You might be right with your husband. You might be right with your wife.
Unaweza kuwa sawa na mume wako, unaweza kuwa sawa na mke wako, lakini nakuuliza leo katika jina la Yesu, je, una ushirika mzuri na Mungu?
But I ask you today, in the matchless name of Jesus, are you right with the Lord? Do you have peace with Jesus?
Kuwa na amani na Yesu?
Do you have peace with Jesus?
Una amani na Yesu?
Men have said that money will give you peace.
Watu wamesema kwamba pesa itakupa amani.
I came to tell you today that money is temporal, but Jesus is eternal.
Nakuja kuambia leo, pesa ni ya muda, lakini Yesu ni wa milele na milele.
You will leave money in this world, but you will get Jesus where you are heading.
Yesu ni wa milele. Unahitaji Yesu mahali unaelekea.
And Jesus will judge you.
Yesu atakuhukumu, na wote wanaoamini
And them that believe, we will judge you also.
tutakuhukumu pia na Bwana wetu Yesu Kristo.
And our Lord Jesus. So why do you have to wait?
Kwa nini ungojee?
And the Lord is ministering to your heart.
Na Mungu ananena na moyo wako.
My brother and sister, ladies and gentlemen, if you hear this voice today, do not harden your heart.
Ndugu yangu na dada yangu, mabibi na mabwana, ukisikia sauti hii leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Jesus is above.
Yesu yuko juu.
He might come today.
Anaweza kuja leo, anaweza kuja baada ya muda kidogo, anaweza kuja baada ya masaa mawili, siku moja, masekundi.
He might come after a few minutes. He might come within 2 hours, 1 day, seconds. Woe unto you today if you don't believe the Lord?
Itakuwaje kwako leo kama hautaamini Bwana?
When the Lord comes, will he find you with faith?
Yesu akija atakupata ukiwa na imani, atakupata ukiwa na amani.
Will he find peace in you? So I have come to introduce you
Nimekuja kukutangazia mwanga wa dunia.
the light of the world. Jesus is the only Savior.
Yesu yeye tu ndio Mwokozi.
The government cannot save you.
Serikali haiwezi kukuokoa, familia yake haiwezi kukuokoa, lakini Yesu atakuokoa duniani, atakuokoa kwa uzima wa milele.
Your family cannot save you. But Jesus will save you on earth. He will save you in eternal life. Hallelujah.
Haleluya!
You need Jesus today.
Unahitaji Yesu leo, unahitaji ndoa yake irejeshwe, unahitaji Yesu, unahitaji watoto wako wawe na maisha, unahitaji Yesu.
You need your marriage to be restored. You need Jesus. You need your children to have life. You need Jesus. Don't put your effort to your work.
Weka nguvu zako kwa kazi,
Don't put your efforts in what you do.
usiweke nguvu zako kwa kile unafanya.
You know, people, they are normally very, very, they have their hearts, yani wanajishughulisha sana na kazi ya mikono yao.
Aha. Aha.
But I have come to tell you today, even the job that you are doing today, you shall account it before the Lord.
Nimekuja kuambia leo, hata kwa hiyo kazi unayofanya leo utatoa hesabu mbele ya Bwana, utatoa hesabu mbele za Bwana.
You will account it before the Lord. So even if you hear this voice, you have no any other time.
Kwa hivyo ukisikia hii sauti, hauna nafasi nyingine.
Today, Jesus is here to restore you and to save you and to set you free.
Leo Yesu yuko hapa kukurejesha na kukuokoa na kukuweka huru.
You have no any other time.
Hauna wakati mwingine.
My brother and my sister, if you hear this voice, don't say tomorrow.
Ndugu yangu na dada yangu, ukisikia sauti hii usiseme kesho, leo, sema leo, nataka nimupate Yesu, sababu Yesu yuko hapa kuwapa uzima.
Just say today, I want to receive the Lord. Because Jesus is here to give you life. Maybe tomorrow you will not hear this.
Labda kesho utasikia, labda kesho utalia na useme Bwana, ningejua.
Maybe tomorrow you will cry and say, Lord, kama ningejua, ningesikia kwa crusade jana.
Aha,
But don't wait tomorrow.
usingoje kesho, leo tuko hapa.
Today we are here. Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
I want to pray with you.
Nataka kuomba na wewe, nataka kukuongoza kwa Bwana, ndiposa hata kesho ama usiku wa leo Yesu akitokea kwa utukufu wake na kwa nguvu na kwa ukuu wake na malaika, utapokelewa, hautaachwa nje.
I want to lead you to the Lord so that even tomorrow or tonight, when Jesus will appear in his glory and in his power and in his mighty angels, you will be received. You will not be left aside. Hallelujah. Your time has come.
Haleluya! Siku imefika, wakati wako umefika.
Your time has come. Nobody told you that Jesus is coming today or tomorrow or next week.
Hakuna mtu alikwambia kwamba Yesu anakuja leo ama kesho ama wiki ijayo.
The Bible says nobody knows the time.
Biblia inasema hakuna mtu ajuaye nyakati, lakini
So that means even maybe after the crusade, Jesus might come.
inamaanisha hata inaweza kuwa hata baada ya mkutano huu Yesu anaweza rudi, hata vile tu nimeshika hivi na Yesu aonekane.
Even I might hold in this microphone today. And then Jesus appears. There is light after where you see.
Kuna uhai bado na pale juu unapoona mawingu, kuna hukumu yako pale.
Behind those skies, your judge is there. Somebody is there to judge you behind this.
Kuna mtu ako pale kukuhukumu nyuma ya hilo wingu.
If the dead could come today, they could tell you what they are passing through.
Kama wafu wanaweza kuja leo, wanaweza kuambia kile wanapitia, lakini tafadhali ninakuomba katika jina la Yesu, kwa huruma za Mungu, hauna wakati mwingine.
But please, I ask you, in the name of Jesus, by the mercies of the Lord, you have no any other time. The time of salvation is now.
Wakati wa wokovu ni sasa, wakati wa wokovu ni sasa.
The time of salvation is now. I call upon people, even in the spirit today, that hear this voice.
Ninaomba watu hata katika roho kwamba sikia hii sauti, unahitaji Yesu.
You need Jesus. When you're working there, in those shops, it's better you work when the Lord is in you.
Ukifanya kazi pale kwa maduka hayo, vizuri kufanya Yesu akiwa ndani yako.
When you're working in a pesa or butchery, you need to have a good relationship with Jesus.
Ukifanya kwa pesa ama buchari, unahitaji uwe na ushirika mzuri na Yesu.
You have no time.
Hauna nyakati.
Men have lied to you.
Watu wamekudanganya, wazazi wamekudanganya, watoto wako wamekudanganya.
Your parents have lied to you. Your children have lied to you. When you were sick, they did not come.
Ukiwa mgonjwa hawakukuja,
When you lacked money, they did not come.
ukikosa pesa hawakuja.
But Jesus, he said he has compassion towards you.
Lakini Yesu akasema nina huruma.
He had compassion to the son of the widow.
Alihurumia mtoto wa mjane.
So today, in the name of Jesus, I want us to pray.
Leo katika jina la Yesu, taka tuombe, taka tuombe leo, taka tuombe na wewe, usipitwe na hii.
I want us to pray today. I want us to pray with you. Do not pass by today. I want you to ask Jesus, Jesus, do not pass me by.
Taka kumwomba Bwana Yesu, usinipite, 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 hapa nipo.
Do not pass me by. Do not pass me by. Here I am. When you come in your glory, may you not pass me by.
Ukija katika utukufu wako usinipite, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want us to stand up wherever we are.
Taka tusimame mahali tulipo, simama tu mahali upo katika jina la Yesu.
Just stand up wherever we are. In the name of Jesus. Just stand up wherever you are.
Simama tu mahali ulipo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let us stand up wherever we are. In the name of Jesus.
Tusimame mahali tupo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let us stand up where we are.
Simama tu mahali ulipo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jesus is here today.
Yesu yuko hapa leo.
Jesus is here to restore.
Yesu yuko hapa kurejesha.
Jesus is here to heal you.
Yesu yuko hapa kukuponya.
Jesus is here to redeem your life.
Yesu yuko hapa kwa kurejesha maisha yako.
The blood of Jesus, it was shed once.
Damu ya Yesu ilimwagika mara moja, haitamwagwa mara ya pili tena.
It will not come again to be shed. My brother, my sister, it is your time
Ndugu yangu, dada yangu, ni wakati wako
to surrender.
kujisalimisha,
And the Lord Jesus will receive you in his glory.
na Bwana Yesu atakupokea kwa utukufu wake.
I see the angels are now standing
Naona malaika wamesimama na wako tayari kupokea mtu.
and they are ready to receive somebody. I see rejoicing in heaven today
Naona kushangilia katika mbingu kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu ya uamuzi ambao uko karibu kufanya.
because of you, because of you, because of you, because of you, because of the decision that you are about to make. The Lord is Merciful.
Yesu ni mwenye huruma.
The rain has stopped because of you.
Mvua imesimama kwa ajili yako.
The angels are now alert.
Malaika wako tayari wamesimama imara.
And I am going to pray now that the Spirit of God will minister to your spirit.
Na ninataka kuomba sasa kwamba Roho wa Mungu atahudumia roho wako.
The Spirit of God is going to convict your spirit today.
Roho wa Mungu anaenda kushawishi roho yako leo.
And when you hear the voice of the Spirit, do not harden your heart.
Na ukisikia sauti ya Roho, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Do not harden your heart. The Bible says, Jesus, these are the words of the Lord.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Biblia inasema, hii ni maneno ya Yesu, akasema
He said that whoever that will be ashamed of me,
kwamba yule atakayeniaibikia mimi, nami nitamwaibikia yeye mbele ya Baba na hata malaika wa mbinguni.
I will be ashamed of him before the Father and the angels of heaven. May you not be that person that Jesus will be ashamed of.
Usiwe huyo mtu yule ambaye Yesu ataaibikia.
Mama, may you not be that woman
Mama, usiwe huyo mama ambaye Yesu atasema haukunikiri mbele ya watu.
that Jesus will say, you did not confess me before men. You man there, may you not be that man that Jesus will say that you were ashamed of me.
Wewe mwanamume, usiwe huyo mtu ambaye Yesu atasema kwamba uliniaibikia.
Jesus was not ashamed on the cross.
Yesu hakuaibika akiwa msalabani.
He cried on the cross.
Alilia pale msalabani, alitundikwa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya kutokuwa watakatifu.
He was crucified on the cross because of our sin, because of our unrighteousness. So he was not hiding himself.
Kwa hivyo hakujificha.
So even you receiving Jesus today, you should not be ashamed of Jesus.
Hata wewe kupokea Yesu leo, usiaibikie Yesu.
People will speak, and always people speak.
Watu wataongea, na mara mingi watu wataongea.
So today, you need to receive the Lord.
Leo nahitaji upokee Bwana.
I pray in the name of Jesus that let the Spirit of God, in the name of the Lord, let him speak to your heart.
Naomba kwa jina la Yesu kwamba Roho wa Bwana katika jina la Bwana anene na mioyo yako, anene na moyo wako.
Let him speak to your heart. I cannot make you to be saved, but the Spirit of God will convict your heart.
Siwezi kukuokoa, lakini Roho wa Mungu atakushawishi moyo wako mahali popote ulipo.
Wherever you are, I want you just to speak.
Taka tu useme na moyo wako, sema tu na Mungu.
Just speak to God. Just search your heart.
Oh, chunguza moyo wako, una amani na Yesu?
Do you have peace with Christ? If Jesus comes now, will you go to heaven?
Yesu akija sasa, utaenda mbinguni?
Because whether you like it or not, you might think that you are entertaining people here.
Kwa sababu upende usipende, unaweza fikiri unawatumbuiza watu hapa, lakini tumekuja hapa na kusudi moja, kwamba Yesu ni Bwana.
But we have come here with one agenda. Jesus is Lord. Jesus is merciful.
Yesu ni wa huruma.
Jesus is compassionate.
Yesu ana huruma nyingi, anakupenda, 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 anakupenda baba, anakupenda baba.
He loves you. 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 He loves you, mama. He loves you, you man. Children, Jesus loves you.
Watoto Yesu anawapenda, anawapenda.
He loves you. Maybe you have not heard that word about love, but I have come to tell you today, the Lord Jesus loves you.
Labda hujasikia hii kuhusu upendo, kuja kuambia leo kwamba Yesu anakupenda.
So I pray in the name of Jesus that Holy Spirit of God, may you minister to your people in the name of Jesus.
Sasa ninaomba kwa jina la Yesu kwamba Roho wa Mungu uwahudumie watu wako katika jina la Yesu, mahali walipo, nena na mioyo yao, nena na mioyo yao, nena na mioyo yao.
Wherever they are, speak to their heart. Speak to their heart. Speak to their heart. You know what they are passing through.
Unajua kile wanachopitia, unajua kile kinafanyika leo, unajua kile kinafanyika kwa maisha yao.
You know what is happening today. You know what is happening to their lives. There are people who are having pain.
Kuna watu wana uchungu,
There are people that the husband has said to go out of the house.
kuna wengine wanaume wamewafukuza waende kutoka kwa nyumba.
There are women here that have been told by the husband, from next week I don't want to see you.
Kuna wanawake ambao wameambiwa na waume zao kwa wiki ijayo enda kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, Jesus is here to restore your marriage.
Yesu yuko hapa kurejesha ndoa yako.
Jesus is here to restore your marriage.
Yesu yuko hapa kurejesha ndoa yako.
Maybe you are a man and you see that your wife is very stubborn.
Labda wewe ni mwanaume na unaona mke wako ni mtu wa kusumbua.
I have come to tell you today, do not chase her away.
Nimekuja kuambia leo, usimfukuze, usimfukuze.
Do not chase her away. Jesus will restore your marriage.
Yesu atarejesha ndoa yako.
He is able to restore.
Anaweza kurejesha, ana uwezo wa kurejesha.
He is able to restore. So if you are that person, I ask you in the name of Jesus, as the rest are coming closer, we pray.
Kwa hivyo kama ni wewe huyo mtu, na kuomba kwa jina la vile wengine wanapokaribia hapa, tunaomba, naomba kwamba uje na usikie sauti ya Mungu kwamba unaweza.
I pray that you may come and you hear the voice of God, that he may pray for you. So I call everyone here, just come close in the name of the Lord, in the mighty name of Jesus.
Naomba kila mtu akuje hapa, kujeni tu, kuja tu hapa karibu, kuja tu hapa karibu, kila mtu tu akuja hapa karibu.
Just come closer, just come closer. Everybody just come closer. In the name of Jesus Christ.
Kama unasikia hii sauti, kuja hapa karibu.
Father, we give you praise.
Tunakupa sifa Baba, tunakuishi, tunakuinua Bwana katika jina la Yesu, tunakuinua Bwana.
Father, we honor you. We adore you, Jehovah. In the mighty name of Jesus. We worship you, Jesus. Even if you are selling there, you can leave your business for 1 minute.
Hata kama unauza pale, unaweza wacha tu biashara yako kwa dakika moja, njoo na upokee Yesu.
Come and receive Jesus. You can leave your job there.
Unaweza wacha biashara, na baada ya
And after now, Jesus will give you profit.
Yesu atakupa faida ambayo hujawahi pata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You will be profitable. In the mighty name of Jesus. In the name of the Lord. I want to pray with you.
Nataka tuombe na wewe, nataka tuombe na wewe kwamba uokoke leo.
I want to pray with you that you are saying today, my house is about to break.
Nyumba yangu iko karibu kuvunjika, nyumba yangu iko karibu kuvunjika.
My house is about to break. I want to pray with you.
Nataka kuomba na wewe.
Maybe somebody has not come to tell you that I am here to speak to you.
Labda mtu hajakuja kuambia lakini kwa hapa nimezungumzia.
I am here to pray with you.
Niko hapa kuomba na wewe.
You should not fear.
Usiogope, usiogope.
You should not fear. Jesus loves you.
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda katika jina la Yesu.
Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. In the name of Jesus. And I invite now them that are saying in their heart that I have no peace with the Lord.
Na mimi ninakualika sasa, wale ambao wanasema ndani ya mioyo yao kwamba sina ushirika na Bwana,
I thought that I was born again.
nilifikiri nimeokoka,
But the Spirit of God has searched my heart,
lakini Roho wa Bwana amepelelesha roho na nimeona sina amani na ushirika mzuri na nataka kuomba na wewe.
and I have seen I have no peace and relationship with God. I want to pray with you. This is your time.
Hii ni wakati wako, hii ni wakati wako.
This is your moment. Jesus, he was crucified in the daytime.
Yesu wakati wa mchana kulikuwa na jua, hata wewe unaweza kuja na upokee Yesu wakati na kuita sasa, mahali popote ulipo, umekuwa ukisema nataka kupokea Yesu, nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na ndoa yako, nataka irejeshwe, nataka ndoa yako irejeshwe.
There was sun. So even you, you can come and receive Jesus in this time. I call upon you now, wherever you are, that you are saying, I want to receive Jesus. I want to pray with you. I want to pray with your marriage. I want you to be restored. I want your marriage to be restored. Jesus has compassion to you.
Yesu ana huruma.
So wherever you are, in those areas, I welcome you in the name of Jesus.
Mahali popote ulipo, uko katika maeneo haya, nakukaribisha kwa jina la Yesu.
Just welcome in the name of Jesus.
Karibu tu kwa jina la Yesu.
Don't stand far.
Usisimame mbali, usiangalie kando.
Don't look aside. The Lord is speaking to you.
Mungu anakuongelesha wewe mwenye umesimama pale.
You will standing there. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is able to profit your business.
Yesu anaweza kufanya biashara yako kama wewe simama,
If you cannot stand for Jesus for 1 second,
kama wewe simama kwa Yesu kwa dakika moja, kukuja tu kupokea Yesu,
just to come and receive the Lord, or Jesus to have compassion to you.
ama Yesu awe na huruma kwako, na unasema biashara yangu ni ya muhimu kuliko Yesu, biashara yako ni muhimu kuliko Yesu.
But you are saying, my business is important than Jesus. My business is important than Jesus. Then your business will stand with you in heaven.
Kwa hivyo biashara yako na biashara yako haitasimama na mbinguni.
Your business will not help you.
Biashara yako haitakusaidia.
Jesus will help you.
Yesu atakusaidia.
Jesus will save you.
Yesu atakuokoa.
You need Jesus. So wherever you are, if you are saying now, in your heart, that man of God, I want to receive Jesus.
Unahitaji Yesu. Kwa hivyo mahali ulipo unasema sasa moyoni mwako kwamba mtumishi wa Mungu, nataka kupokea Yesu.
I am giving you an opportunity.
Nakupa fursa hii, njoo na upokee Yesu, njoo na upokee Bwana mahali popote ulipo, njoo na upokee Yesu.
Come and receive the Lord. Come and receive the Lord. Wherever you are, come and receive Jesus. Time is over for you.
Wakati umefika, wakati hakuna wa kupoteza, hakuna wakati wa kupoteza.
There is no time to waste. There is no time to waste. Come and receive Jesus.
Njoo na upokee Yesu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. When even you are standing far, you can just lift up your hand and say, I want to receive Jesus.
Hata kama umesimama mbali, unaweza inua tu mkono wako na useme nataka kupokea Yesu, nataka kupokea Bwana, nataka kuwa na ushirika na Bwana.
I want to receive the Lord. I want to have peace with Jesus. You just lift up your hand.
Inua tu mikono yako, inua tu mkono wako mahali ulipo.
You just lift up your hands wherever you are. You have heard the message.
Umesikia neno
And the Spirit of God has convicted you.
na Roho wa Mungu amekushawishi.
I want you to lift up your hand.
Nataka uinue mkono yako katika jina na tunapoomba sasa.
Even Jesus, as we pray today. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakuheshimu Yesu.
We give you praise. We honor you, Jesus. Thank you for this time. Thank you for your people.
Asante kwa wakati huu, asante kwa watu wako, asante kwa neema kuhudumu kwao na kwa watu wako.
Thank you for the grace to minister to them and to your people. Father, Lord, today, as they receive your Son, Father, I ask you for your grace to minister to them today.
Baba, ya leo wanapopokea mwana wako, ya Bwana, omba kwa neema yako wahudumie leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let your grace, my God, minister to them today.
Wacha neema yako iwahudumie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So if you are here and you want to receive the Lord, you are saying, I want to receive Jesus.
Kwa hivyo uko hapa na unataka kupokea Yesu, unasema nataka kupokea Yesu, nataka uinue sauti yako na tutaomba na wewe na utapokea Yesu katika jina la Yesu.
I want you to lift up your hands and we will pray with you and you will receive the Lord. In the name of Jesus. Anywhere you are, we can pray with you.
Mahali popote ulipo tunaweza omba na wewe.
You are saying, I am tired of this life.
Unasema nimechoka na maisha haya, nimechoka na maisha haya, nataka kumpokea Yesu kuanzia leo.
I am tired of this life. I want to receive Jesus. From today, I want my life to change.
Nataka maisha yangu yabadilike, nataka nikupe fursa hii Kwako upokee Yesu.
I want to give you an opportunity for you to receive the Lord. So wherever you are, you can just lift up your hands like this.
Kwa hiyo mahali popote ulipo, inua tu mkono wako juu, tutaomba na wewe katika jina la Yesu.
We will pray with you in the mighty name of Jesus. Lift up your hands like that one in the name of Jesus.
Inua tu mkono wako, inua tu mikono yako.
Them that are saying that my marriage is not okay, Jesus is here to heal your marriage.
Watu ambao wanasema kwamba ndoa yangu haiko sawa, Yesu yuko hapa kuponya ndoa yako na kukaribisha sasa.
I welcome you now. You are planning to chase away your wife.
Umefikiria kufukuza mke wako, unapanga kufukuzwa na mume wako.
You are planning to be chased by your husband. Come, Jesus is going to restore your house.
Yesu anataka kurejesha ndoa.
I know you are here and you can hear this voice.
Najua uko hapa na unaweza sikia sauti hii, na kukaribisha kwa mkutano huu, uje tuombe kwamba Bwana Mungu arejeshe ndoa yetu na akuweke huru.
I welcome you to this meeting to come, we pray that the Lord God may restore your marriage and set you free. So if you are here, you are saying, pray with me because of my marriage.
Kwa hivyo kama uko hapa unasema omba nami sababu ya ndoa yangu, njoo tu hapa tuombe pamoja katika jina la Yesu.
Just come here. We pray together in the name of Jesus. You are saying my marriage is about to break.
Unasema ndoa yangu iko karibu kuvunjika, njoo tu hapa tuombe na wewe, naomba na wewe, ndoa yako itakuwa sawa katika jina la Yesu.
Just come closer. We pray together. I pray for you. Your marriage will be settled. In the name of Jesus. Your marriage will be settled.
Ndoa yako itakuwa sawa, maisha yako yatakuwa sawa ukiwa hapa na unasema mimi ni mgonjwa.
Your life will be settled. If you are here and you are saying, I am sick, in the book of James, chapter number 5, it says, is there anyone among you who is sick?
Katika kitabu cha Yakobo 5 inasema, je, kunaye yeyote ambaye miongoni mwenu ni mgonjwa?
Let him ask for the elders of the church.
Aombe kwa wazee wa kanisa,
And by the prayer of faith,
na kwa maombi ya imani wataponywa.
they shall be healed. Maybe you are born again, but you are sick because of demonic affliction.
Labda umeokoka na wewe ni mgonjwa kwa sababu ya mapepo yanayokutesa, tafadhali njoo tuombe pamoja.
Please come, we pray today. Sickness will go away.
Magonjwa yatatokomea, Yesu atakuponya.
Jesus will heal you. Is there anyone who is sick in his body?
Je, kuna mmoja ambaye ni mgonjwa?
Come, let us pray.
Njoo tuombe pamoja na kungojea mgonjwa, uje tuombe.
I am waiting for you to come, we pray. This meeting is for you today.
Huu mkutano ni wako leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I wait for you.
Na kungojea na kusubiri watu wa ndoa na wale wanaosema ni wagonjwa, leo ni siku yako.
For the marriage people and those who are saying that they are sick. Today is your day. Jesus will heal you.
Yesu atakuponya.
Jesus is here to restore.
Yesu wako hapa kurejesha.
We have no power of our own.
Hatuna nguvu kwetu sisi.
Only Jesus is the power to heal and to restore.
Yesu peke yake ndiye anaye nguvu ponya na kurejesha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa, tunakuheshimu Baba yetu, tunakuomba kwa Roho wako kuingia kwa maduka haya, kuwahudumia, kuwahudumia wamama, wahudumia wanaume, hata wale wanaouza pale.
We honor you, my God. We ask you, Lord, by your Spirit to enter into these shops, minister to them, minister to every woman, minister to every man, even them that are selling there. Father, let your Holy Spirit minister to them today.
Baba, Roho wako awahudumie leo, Roho wako awahudumie kwa jina la Yesu.
Let the Holy Spirit minister to them in the name of Jesus. I pray today, my God, that the Spirit of God will minister to them in the mighty name of Jesus.
Naomba kwamba Roho wa Mungu atawahudumia katika jina kuu la Yesu.
Even them that are selling, them that are walking back, the Spirit of God minister to them.
Wale ambao wanauza, wale ambao wanatembea, Roho wa Mungu awahudumie, awaweze Bwana, awashughulikie, shughulikia hali zao katika jina la Yesu.
Locate them, my God. Locate their issues, my Father. Locate them, my King. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you as we pray for these people, these precious people, my God.
Baba, tunakushukuru tunapoomba kwa watu hawa, watu wa dhamana wa Mungu.
I pray today, you shall heal them.
Naomba leo utawaponya, utawarejesha kwa nguvu zako na kwa utukufu wako.
You shall restore them by your power and by your glory. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa, tunakuheshimu Yesu.
We honor you, Jesus. We are praying today in the name of Jesus that every marriage that the enemy has get involved, in the name of Jesus, Father, we thank you.
Tunaomba leo kwa jina la Yesu kwamba kila ndoa ambayo adui ameingilia katika jina la Yesu, Baba, tunakushukuru,
We arrest by Father every confusion in our marriages.
tunashika mateka
We arrest every power that is affecting our marriages in the name of Jesus.
tunashika mateka kila nguvu ambayo inahangaisha ndoa zetu katika jina la Yesu.
Every demon that is fighting our marriages in the mighty name of Jesus.
Kila mapepo ambayo inaharibu katika jina la Yesu.
Every demon that is bringing pain and suffering in our marriages, Father, in the name of Jesus, by the finger of God, locate every man, locate every woman today in the mighty name of Jesus.
Kila mapepo ambayo inaleta uchungu na magonjwa kwa ndoa zetu, Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hebu shughulikia kila mmoja, shughulikia kila dada katika jina la Yesu.
Father, we pray by your fire, by your glory, Father, may you settle.
Baba, tunaomba kwa moto, kwa utukufu Baba, ndoa zikuwe sawa, ndoa zisuluhishwe katika jina la Yesu, wasuluhishiwe, wasuluhishiwe katika jina la Yesu.
Let the marriages be settled. Let the marriages be settled. In the name of Jesus, let them be settled, my God. Let the marriages be settled. In the mighty name of Jesus. We ask you, Holy Ghost, have your way.
Tunaomba Roho Mtakatifu, Baba, njia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Father, we ask you today, by your power, by your glory, by your power, Lord, by your blood, that speak better things.
Baba, tunakuomba leo kwa nguvu zako, kwa utukufu wako, kwa nguvu zako, kwa damu yako,
Let them speak to these women here.
damu inenayo mambo makuu inene kwa ajili ya watu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus, my God. Father, I pray Even in their body.
Baba, ninaomba hata kwa mili yao, kama kuna magonjwa, kama kuna magonjwa kwa mili yao, Baba, sasa unarejesha sasa, unawaponya sasa.
If they have sickness in their body, Father, now, in the name of our Lord, you are restoring them. You are healing them now. Let their bodies be healed. Let their bodies be healed.
Wacha mili yao ipone, mili yao ipone, mili yao ipone katika jina la Yesu.
Let their bodies be healed. In the name of Jesus, let them be healed, my God.
Mili yao ipone, mili yao ipone, mili yao ipone kwa nguvu zao na utukufu wako katika jina la Yesu.
Let them be healed, Jehovah. Let them be healed, my Father, by your power, by your glory. In the name of Jesus. Where there is darkness, Father, we speak light.
Mahali kuna giza, tunatangaza mwangaza, tunatangaza mwangaza, tunatangaza mwangaza kwa jina la Yesu, mwangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatangaza ukuu wako katika jina la Yesu.
We speak light in their life, my God. Let there be speak light in the name of Jesus. Let them be healed, my Father. Even in their heart, my God. In the name of Jesus Christ, we speak your glory. In the name of Jesus, we rebuke every demon that brings pain in his marriage, in her life.
Tunavunja ambayo inaleta uchungu kwa ndoa yake, kwa maisha yake, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we speak your fire, we speak your restoration, we speak your glory over their life, my God.
Tunatangaza moto, tunatangaza utukufu juu ya maisha yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let them be healed. Let her body be healed.
Wacha apone, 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 ndoa yake ipone kwa jina la Yesu, apone.
Let her marriage be healed. In the mighty name of Jesus, let her be healed, my God. From today, my Father, we decree, let there be settlement in her marriage.
Kutoka leo Baba, tunatangaza kwamba unakuwa katika ndoa yake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Receive the anointing of God.
Pokea mafuta ya Bwana, pokea utukufu wa Bwana.
Receive the glory of God. Let your body be healed.
Wacha mwili wako upone,
Let your flesh be healed today.
nyama zako zipone leo, ndoa yako iponye leo katika jina la Yesu.
Let your marriage be healed. In the name of Jesus. Let your marriage be healed.
Ndoa yako ipone leo, ndoa yako isuluhishwe
Let your marriage be settled. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Father, I pray today, no weapon fashioned against her life, my God, shall prosper.
Baba, ninaomba kuna silaha ambayo imeinuliwa kwa maisha yake itanawiri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I thank you because of her life and her marriage.
Baba, nakushukuru sababu ya maisha yake na ndoa yake,
When whatever she's passing through, Father, today is final.
chochote anachopitia leo ni ya mwisho, ni ya mwisho, ni ya mwisho, ni ya mwisho, ni ya mwisho.
It is final. It is final. It is final. It is final. Your pain is over.
Uchungu wako maisha, mateso yako ya maisha,
Your suffering is over. Receive the Holy Ghost in the name of Jesus.
pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Let the Spirit of God take care of you.
Wacha Roho wa Mungu akushughulikie kila mapepo ambaye analeta uchungu kwa maisha yako.
Every demon that has brought pain to your life, be loosed now.
Vunjike sasa, vunjike sasa katika jina la Yesu.
Be loosed now. In the name of Jesus. Let your life change from today.
Maisha yako yabadilike kuanzia leo.
Whatever the devil took away, out in the name of Jesus.
Chochote shetani amechukua kitoke katika jina la Yesu, awekwe huru katika jina la Yesu.
Let her be set free in the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa, tunaomba kwa maisha yake, tunasuluhisha maisha yake katika jina la Yesu.
We give you praise. I settle her life. I settle her health. In the name of Jesus. Father, we cancel now
Baba, tunakataa kila nguvu za adui kwa maisha yake Bwana.
every powers of the enemy over her life, my God. Let her be set free. Let her be liberated from your flesh, from your blood, from your soul, from your bones.
Awekwe huru, awekwe huru kutoka kwa damu yako, kwa roho yako, kwa mifupa yako.
Receive the healing of God.
Pokea uponyaji wa Bwana.
This meeting was for you and for them that believe.
Hii mkutano ulikuwa kwa ajili yako na kwa wale ambao wameamini.
I set you free.
Na kuweka huru sasa, kuweka huru sasa, kuweka huru sasa, kuweka huru sasa.
I set you free. I set you free. I set you free. Be healed in the name of Jesus.
Ponywa kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus Christ.
Pona katika jina la Yesu.
Father, we thank you, Lord.
Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa katika jina la Yesu.
We give you praise, my God, in the name of Jesus. Thank you, Father, for your restoration and power and glory.
Asante Baba, asante kwa na nguvu na utukufu.
Father, I pray because of our family and even because of our house, restoration now.
Baba, ninaomba kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya nyumba yako, urejesho, rejeshwa, rejeshewa, rejeshewa, rejeshewa.
Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Let the Lord heal you, your marriage, your house, your children, in the name of Jesus.
Wacha Bwana akuponye ndoa yako, nyumba yako, watoto katika jina la Yesu.
Be healed.
Ponywa.
Let the Lord heal you now.
Wacha Bwana akuponye sasa.
Spirit of God, locate her marriage.
Roho wa Bwana inua ndoa yake, kila mapepo yanayoleta uchungu kwa maisha yake
Every demon that brought pain in her life, be restored now.
rudishwa sasa katika jina la Yesu.
Jesus' name. Father, we give you praise in the name of Jesus.
Baba, tunakupa utukufu katika jina la Yesu.
Them that are receiving the Lord, I want you to repeat this prayer in the name of Jesus.
Wale ambao wanapokea Yesu, nataka urudie hii ombi katika jina la Yesu.
Them that want to receive Jesus, I want to pray with you.
Wale wanataka kupokea Yesu, nataka niombe na wewe.
Where are you by the showman?
Mahali mpo katika maduka,
There are some marriages that God has settled today.
kuna ndoa ambazo Mungu amesuluhishia, Hauhitaji kuogopa, unaweza kuja.
You don't need to fear. You can come. God is healing people.
Mungu anaponya watu
We are giving you time.
na ukupa wakati.
And if you are Nicodemus, we will wait you here in this tent.
Na kama wewe ni kama Nikodemo,
You can come, we pray with you, so that this church may not be lost.
tutakuleta hapa kwa hema, tunaomba na wewe, ndiposa uweze kurejeshwa.
In Jesus' name. So lift up your hand if you want to receive the Lord.
Inua mkono wako mahali kama unataka kupokea Yesu.
If you want to receive the Lord, wherever you are, we just pray.
Mahali popote upo, mahali popote upo, rudia tu katika jina la Yesu.
Wherever you are, you repeat this prayer after me. In the name of Jesus. Just come.
Kuja upokee Yesu.
You receive the Lord. So I want you to repeat this prayer and God will save you.
Taka urudie hii ombi na Mungu atakuponya.
Say, Father, in the name of Jesus, your only Son, I believe that Jesus died and rose in the third day.
Sema, Baba, katika jina la Yesu, wewe pekee ndiyo Bwana. Naamini kwamba Yesu ulikufa na ukafufuka kwa siku ya tatu.
I believe that Jesus is your Son.
Naamini kwamba Yesu ni mtoto wako.
I believe today I am saved by the blood of Jesus and in the name of Jesus.
Naamini leo nimeokoka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
From today, Jesus is my Lord and my personal Savior.
Kutoka leo Yesu yeye ni Bwana wangu na ni Mwokozi wa maisha yangu.
From today henceforth, I am born again.
Kuanzia leo na kuendelea nimeokoka katika jina la Yesu.
In Jesus' name we pray. Just clap before the Lord.
Piga tu makofi kwa Bwana Yesu.
Pigieni Bwana Yesu makofi in the name of Jesus.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Just clap before the Lord.
Piga tu makofi kwa Bwana Yesu.
Even as we pray because of Rainbow, we want to pray because of this area, that the Lord may visit his people.
Hata tunapoomba kwa ajili ya Rainbow, tunapoomba kwa area hii kwamba Bwana atatembelea watu wake.
So let us pray.
Kwa hivyo acha tuombe.
Father, in the name of Jesus, thank you because of this place.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mahali hapa, asante kwa sababu ya Rainbow.
Thank you because of Rainbow. Glorious Father, we honor you today because of your mercy and by your grace on the cross.
Baba wa utukufu, tunakuheshimu leo kwa sababu ya huruma na kwa neema kwa msalaba.
El Shaddai, we pray today that Father, Lord, let your mercy speak in Rainbow.
El Shaddai, tunaomba leo kwamba Bwana Mungu, wacha huruma zako zinene, huruma yako inene Rainbow kwa udongo huu.
Let your mercy speak in Rainbow in this land today. Father, I pray that every spirit of death that is here in this land, in the name of Jesus, Father, settle their issues.
Baba, ninaomba kwamba kila roho ya mauti ambayo iko katika shamba hili, kwa jina la Yesu, Baba, suluhisha shida zao, suluhisha shida za Rainbow, suluhisha na urehemu mahali hapa katika jina la Yesu.
Settle the issues of Rainbow. Settle them, my God, and have mercy over them. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you for them that are far.
Baba, tunakushukuru kwa wale wako mbali, kwa jina la Yesu tunaomba leo kwa kila mmoja ambaye anatutazama dunia mzima, vile Mungu anaponya watu wake, vile Mungu anawafungua watu wake, Mungu anakuokoa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we pray today for each and every person that is watching all over the world. As the Lord is healing his people, as God is saving his people, the Lord is saving you today. In the name of Jesus, I pray today, there is no distance in the Holy Spirit.
Naomba leo hakuna kwa Roho Mtakatifu, pokea wa Bwana, pokea huruma za Bwana.
Receive the grace of God. Receive the mercies of God. Let your life be transformed. Let your marriage be transformed.
Wacha maisha yako yabadilike, ndoa yako ibadilike, nyumba yako ibadilike katika jina la Yesu.
Let your family be transformed. In the name of Jesus Christ, we bless your business. We bless your ministry.
Biashara yako tunabariki biashara, huduma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we pray.
Katika jina kuu la Yesu tunaomba, amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga mchungaji makofi mazuri.